Akamwambia semeni kuanzia leo hatutamwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu na hatutaabudu sanamu.
مصطنعة. نبرأ منهم أجمعين.
Na sisi sote tumeacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akawa anawatamkisha shahada sasa.
لا إله رب السماوات والأراضين.
Basi akawaambia kwamba semeni vile vile kwamba tutamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Mola wa mbingu na ardhi. Basi akawaambia vile vile semeni kwamba tumewaamini mitume na manabii wote, wote ni mitume wetu na manabii wetu, wala hatutafarakanisha baina yao, na kuanzia leo sisi tumekuwa ni Waislamu. Basi Allahu akbar, Allahu akbar. Huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, watu wote hawa wakawa wamesilimu moja kwa moja na kuingia katika dini ya haki ambayo ni mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, babu yake na Nabiillahi Yakub alayhi salam, wakawa wameukubali Uislamu na kuingia katika dini iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu sasa ya kufa dini hii ya kuabudu sanamu ambalo lilikuwa linaitwa Ashtar, na kuacha zile ibada za kifursi za kuabudu moto.
خمسة مصاريعها
Na wakati huo Nabii Yusuf alayhi salam, kwa sababu ilikuwa imepita muda mrefu, ikawa imepita takribani miaka 6, na Nabii Yusuf alayhi salam akawa tayari ameshakuwa ni kijana mkubwa kidogo, ana umri takribani ya miaka 6 sasa.
حيل تتهيأ
Kwa hiyo watu wakawa wameacha zile ibada za kishirikina za kuliabudu sanamu Ashtara ambaye tayari limekwisha angamia na moto, wakawa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
مع سر
Haya, Yusufu ndo huyo hapo, yuko na mama yake ambaye ni Rahil au Raheli pamoja na baba yake Nabii Yakubu alayhi salam. Sasa mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, kitu ambacho napenda uzingatie, historia inaeleza katika tarehe ya Kiislamu ni kwamba Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akimpenda sana sana Nabii Yusuf alayhi salam kuliko watoto wake wote. Lakini vile vile alikuwa akimpenda sana mdogo wake na Nabii Yusufu ambaye alikuwa akiitwa Binyamin au akiitwa Benjamin kama vile Wakristo wanavyomuita. Kwa hiyo jambo hilo likawa limepeleka chuki kubwa sana kwa mke wake huyu wa pili ambaye ni Balha, ambaye alitokea kumchukia sasa Nabii Yusuf alayhi salam kwa kuona kwamba yeye ndo anapendwa sana kuliko watoto wake.
أن يكون له يوسف. الله يعقوب أن يتفسح معنا. ماذا عن أمك ليا؟
Basi mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Balha akawa anasema, kweli jambo la ajabu sana, huyu mume wangu Yakub inaonekana kwamba anampenda sana Yusufu kuliko hata nyinyi watoto wangu. Kwa hiyo mama akawa anaanza kutengeneza sumu kwa watoto wake sasa.
قال أباك لا يود أن يصطحب معه غير رحيل.
Anasema kwa kweli mimi nashangaa sana, kila anapokwenda huyu Yakubu yuko tu na Yusufu, inaonekana anampenda sana kuliko hata nyinyi. Basi ni Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mtoto wake Yusuf alayhi salam. Kiukweli alikuwa akimpenda sana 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 kuliko anavyowapenda watoto wake wengine. Lakini kwa wakati huo tunaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakuja katika kijiji cha Fadan Aran ambaye bado hatujajua ametokea eneo gani au ametokea sehemu gani na kuna kitu gani ambacho hasa kimemleta katika kijiji cha Fadan Aran. Endelea kufuatilia, utajua vizuri sana mkasa huu au historia hii ambayo imesimuliwa ndani ya Qur'an al-Karim katika sura ya 12, surati Yusufu.
يستعجل العودة إلى مسقط رأسه في بلاد كنعان.
Basi hao ni kaka zake na Nabii Yusuf alayhi salam. Yupo Yuda hapo, Raubin, Naftar, Zabrun. Walikuwa wanaendelea kucheza ile michezo yao ya ajabu ajabu ile ambayo sasa hivi wanasema miereka. Miereka hii ilianza zamani kweli kweli.
يتوهمون أن شدهم على سائر إخوته.
Basi anasema kwa kweli mimi ndo maana namkataza sana Yusuf asicheze pamoja na kaka zake. Michezo yao kwa kweli ni ajabu ajabu sana, wanapenda sana kupigana pigana. Haya, sijui ndo vipi tena. Anamnyanyua mwenzake, anambwaga. Yaani mfano wake ni kama watu wanacheza miereka. Basi yule mjumbe tunamuona ambaye alikuwa ametokea katika eneo bado hatujajua ametokea wapi, alikuwa anakuja katika kijiji cha Fadan Aran. Inaonekana kulikuwa na taarifa ya muhimu kweli kweli anaileta, maana anaonekana yuko speed kweli kweli na farasi huyo.
Haya, hatimaye sasa akawa amewasili katika kijiji cha Fadan Aram.
هل تعرف يعقوب النبي؟
Anasema unamfahamu Nabii Yakub?
يعقوب وابنه كانا
Anasema huyo Yakub tena wa kusema ni mtu maarufu sana, anaheshimika hapa.
أعثر عليه.
خال حاكم هذه المدينة.
Yuko wapi? Anasema wewe fuatisha njia hiyo, nenda moja kwa moja utamuona yuko huko. Kwa wakati huo Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akiheshimika kweli kweli. Ilifikia mahala sasa mpaka anaekewa na mabodyguards wanamlinda, askari yao kama unavyoona, kwa sababu alikuwa tayari amekwisha mkubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na dini alikuwa akitangaza ni dini ya haki kabisa. Kwa hiyo na wao wakawa wamesilimu. Anasema nimekuja hapa, kuna taarifa nataka nimfikishie Nabii Yakubu. Basi askari anambia hebu tufuatane. Haya, ni Yusuf huyo yuko pamoja na mama yake ambaye ni Rahil au Raheli.
تعالي إلى هنا،
Kamuita Dina ambaye Dina alikuwa ni binamu yake na Nabii Yusuf, anamwambia hebu njoo kwanza hapa.
العبي مع يوسف ريثما أساعد.
Haya, hebu mchukue huyu Yusuf nendeni mkacheze kwanza. Lakini kitu ambacho napenda ni kuambie mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, kwamba baada ya kupita takribani miaka 6, Rahili huyu alikuwa tayari amekushashika ujauzito. Yaani alikuwa tayari ameshashika mimba nyingine sasa. Kwa hiyo hapo alipo tayari ana ujauzito.
رحيل
Amwambia Rahil, vipi hali yako? Basi anamwashiria kwa kichwa kwamba mimi niko sawa.
لك.
Sema yeye, naona sasa
يعلم نبي الله بذلك؟
mheshimiwa nabii wa Mwenyezi Mungu Yakubu atapata tena mtoto mwingine kutoka kwako. Lakini anashangaa, anamuona baba yao mzee Laban kuja hapo na ugeni. Na kuna nini tena hapa kimetokea? Watu wakawa wanashangaa, mbona kuna watu wanakuja alafu ni wageni, kuna nini? Kuna taarifa ambayo mzee Laban imemfikia, inaonekana kidogo ni taarifa nzito sana kutoka kwa yule kijana ambaye hatujajua bado ametokea wapi.
مرحبا، تذكرتنا أخيرا؟
Anasema karibu sana baba, kuna nini? Mbona tunaona kuna ugeni? Lakini wakimuuliza anaonekana kwamba baba yao hataki kuwajibu kwamba jambo hilo ni zito kuliko lilokuja hapo.
ما الذي حصل أبي؟
Anasema kuna nini baba, mbona hutuambii?
ذاك الرجل الذي ترونه جاء من كنعان،
Naam, basi anawaambia yule kijana mnayemuona pale mgeni amekuja kutoka katika kijiji cha jirani, kutoka hapa hapa Kanaani hapa. Na kuna taarifa nzito kwa kweli amezileta hapa. Kwa hiyo inabidi nimwambie Yakubu.
يا للروعة، خالد طيب لبان،
Anasema mkwe, naona hapa kuna ugeni, imekuwaje, kuna nini?
ماذا حصل؟
Basi akamwambia tusogee pembeni kidogo, tusimwage mchele kwenye kuku wengi.
لكنني أعلم أنك ستطيقه.
Anaambia kwa kweli kuna taarifa nzito sana imekuja ambayo inakuhusu wewe, nahitaji uvumilie.
أنت ساكت.
Anaambia niambie kuna nini?
أبوك إسحاق التحق بالملكوت الأعلى.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam ndipo alipopata taarifa, ambia huyo ameleta taarifa ya kwamba baba yako Nabii Ishaka, kwa taarifa zilizoko ni kwamba tayari amekwisha poteza maisha na amekwisha zikwa takribani siku 3 zilizopita. Basi Nabii Yakubu alayhi salam baada ya kupata taarifa hizo ya kwamba tayari baba yake Nabii Ishaka alikuwa amekwisha fariki dunia, kwa kweli alishindwa kujizuia, akaanza kulia na machozi akawa yanamtiririka.
إن إليه راجعون
Basi akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani maana yake sisi sote ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Kwa hiyo akampata taarifa ya kuhuzunisha kabisa ya kwamba baba yake Nabii Ishaka alikuwa tayari amekwisha fariki dunia. Najua Nabii Ishaka alikuwa yuko mbali kidogo na mwanawe Nabii Yakub. Yeye alikuwa anaishi sehemu nyingine, katika sehemu huko zinaitwa Jaziratul Arab. Lakini Nabii Yakub yeye alikuwa yuko katika mji wa Haran au Fadan Aran, ni katika nchi ya Kanaan ambayo leo inaitwa Palestina, Israel. Kwa hiyo alikuwa anaishi mbalimbali.
عزمت يا الله
Kwa hiyo mpaka anakufa baba yake Nabii Ishaka hakuweza kuzipata hizo taarifa, alikuwa hajui, na ndo amezipata sasa hivi.
تولى هداية
Alihuzunika kweli kweli.
إلي أختك فائقة أن أبلغك هذه الرسالة.
Basi huyu mjumbe ambaye ametokea katika kijiji cha jirani hapo katika nchi ya Kanaani anasema kwa sababu tayari baba yako amekwisha fariki dunia, ni wakati wako sasa ukatuongoze kule, kwa sababu hatuna tena mtu mwingine wa kutufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ستو جميعا، حتى الأولياء والأنبياء لا يخلدون.
أشكر لكم مواساتكم.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam ndipo alipoanza kuwalingania watu wake na kueleza ya kwamba kifo ni jambo la kawaida.
الصبر يا نبي الله.
Kifo hakina cha tajiri, maskini wala nabii, hata mitume na wao wanakufa vile vile kwa sababu ni wanadamu. Kwa hiyo cha msingi ni sisi tunatakiwa tu tunapofikwa na misiba kama hii ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani maana yake sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarejea.
أنه لكن لا خيرة لي في هذا الأمر.
Kwa hiyo hatuna budi kabisa sisi kuwa na subira na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua kwamba haya ni mambo ambayo miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia kwa mwanadamu.
كي
Hakuna atakayeishi milele. Haya basi, Nabii Yakubu alayhi salam ikabidi sasa ajiandae usiku huo, anafungasha kilicho chake moja kwa moja, anataka kuanza safari kesho asubuhi aelekee katika Jaziratul Arab kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la baba yake mzazi Nabii Ishaka ambaye tayari amekwisha fariki dunia.
إلى أين تذهبان؟ معك
Basi sasa hawa wawili ambaye ni mtu na mke wake, ambao kama unakumbuka huyu jamaa ndo alikoswakoswa kule kuchomwa moto kwa sababu ya kufuata dini ya Nabii Yakubu, wakasema kwa kweli, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunaona ni bora tuondoke na wewe, hatuwezi kubakia tena hapa.
تأتيكما أن تتخذا من بيتي وداري مكانا لكم.
Lakini Nabii Yakubu akamwambia ni vyema zaidi nyinyi mkabakia hapa, kwa sababu mimi nakwenda mara moja na nitarudi, haina maana kwamba ndo nakwenda moja kwa moja.
يدين
ما أطال الله في عمرينا.
Anasema kwa kweli tumekuzoea na hatuwezi kuishi tena hapa bila wewe, tunaomba twende pamoja na wewe.
ما يكونون إليك.
Anaambia hapana, msio na wasiwasi, nyinyi sasa hivi mmekuwa ni kama moja miongoni mwa watu wa familia yangu, kwa hiyo nyinyi kaeni tu hapa, msio na shaka, mimi nitarudi.
موطنك. من الأفضل
Lakini walikuwa wamehuzunika kweli kweli baada ya kuona sasa Nabii Yakubu alayhi salam ndo anaondoka, anaelekea katika Jaziratul Arab, lengo na makusudio kwa ajili ya kwenda kudhuru sasa kaburi la baba yake Nabii Ishaka alayhi salam.
أن كنت شريك أفراحكم وأتراحكم،
Basi ilipofika asubuhi, Nabii Yakubu alayhi salam akaanza kuwalingania watu wake.
وإنه لقد عبدتم الأصنام والأوثان،
Anaambia ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongozeni katika nuru, amekuongozeni katika njia iliyonyoka.
بلتم على الله
Yoyote atakayerudi nyuma tena baada yangu mimi nikaondoka, yeye akarudi nyuma na kuendelea na ibada za masanamu, basi Mwenyezi Mungu ananishuhudia kwamba ukweli nimeshafikisha tayari.
الإلهي تبدل نور الإيمان بظلمات الجهل والكفر.
Kwa hiyo mtu yoyote atakayekengeuka baada ya kuja nuru ya iman akarudi katika kufanya shirki ya kuabudu masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, mimi tena nitakuwa sina lawama, kwa sababu tayari nimekwishafikisha ujumbe.
فإلى
Kwa hiyo nakutakieni amani na baraka mpaka pale mimi nitakaporudi. Basi Nabii Yakubu alayhi salam baada ya hapo sasa ndo anamwaga rasmi mkwewe ambaye ni mzee Laban,
ولم تسألني.
anakwenda katika Jaziratul Arab kwenda kuzuru kaburi la baba yake Nabii Ishaka.
إذا قررت أن أهبك وابنتي راحيل وليا مصر كي
Mkwewe Laban anambia, kwa kweli ingawaje moyo wangu unasikitika kwa sababu unatuacha, lakini haina jinsi, inabidi uende.
وإجب.
Tunakutakia safari njema kabisa ewe Yakubu. Naam, wapenzi watazamaji, ndugu zangu katika imani wa Islam, sehemu hiyo ya tatu au episode ya tatu ndio inaishia hapo.
زادك الله ووسع عليك.
Basi.